Yes, siku zote safari ni hatua na tumefika pale ambapo tumekusudia kufika leo tarehe mosi ya mwezi wa 8 2024. Matawi takriban 11 ya wilaya ya Kigamboni yakiongozwa na mwenyekiti wa matawi Mr. Karim yamekuja hapa katika hospitali ama kituo cha afya cha Vikindu ambacho kinapatikana Ngunguti. Na nikwambie tu kuwa wamekuja kwa ajili ya kuweza kurejesha katika jamii, ikiwa ni kuadhimisha siku bora ya Simba Sports Club ambayo ni Simba Day. Itafanyika mwaka huu tarehe 3 ya mwezi wa 8 na tayari tiketi zimekwisha malizika. Takriban mashabiki 60,000 na kitu wameweza kununua tiketi zote. Hii inaashiria kuwa tukio linasubiriwa tu muda na wakati kwa ajili ya kuweza kufanzwa ama kufanywa. Na nikwambie tu kwamba tunaelekea katika kituo cha afya cha hapa Ngunguti kwa ajili ya kuweza kutoa ama kurejesha katika jamii. Wale unaoona kushoto kwangu ni wanasimba ambao wameungana nasi mwanzo wa safari kutoka kule Vikindu Center hadi hapa katika mitaa ya Ngunguti. Twenzetu, niko na Shabi Digito, naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Twende ndani. Na tayari wanasimba wamekwisha fikisha kile ambacho kimekusudiwa katika kituo hiki cha afya hapa Ngunguti, kama ambavyo unaona mtazamaji wa Simba Fans TV, sabuni kutoka kwenye kampuni bora kabisa ya uzalishaji ya Mo ama Mo Protector ziko hapa, lakini pia vinywaji mbalimbali vya Mohamed Mo Dewji. Pia naona hapa Mo Chungwa, Mo Maisha ama maji safi kabisa ambayo yanazalishwa na rais wa heshima wa klabu ya Simba, namzungumzia Mo, na hizo zote ni products za Mohamed Mo Dewji. Na nikwambie tu kwamba hii si mara ya kwanza wana Simba kuweza kufanya hivi, imekuwa ndio tamaduni yao kuweza kurejesha katika jamii, ikiwa ni kuadhimisha siku bora kabisa ya tukio kubwa ambalo linawahusisha wanasimba wote, wanachama na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikwambie tu kuwa kuna wageni mbalimbali kutokea nchini Zambia, kuna wageni mbalimbali kutokea DR Congo, Kenya, Uganda, bila kusahau Rwanda na Burundi ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kuadhimisha tukio kubwa kabisa. Na hawa ni wanasimba wa Vikindu ambao wanaonesha mapenzi yao, lakini pia wanaonesha huruma yao kwa jamii nzima ambayo inaizunguka kituo hichi cha Ngunguti katika maeneo ya Kigamboni. Hivi sasa tunangojea utaratibu wa kuweza kukabidhisha vifaa hivyo, lakini nikukumbushe kama kutakuwa kuna zoezi la utoaji wa damu, basi tutakuja pia kuzungumza na wale ambao watafanikiwa kuweza kuchangia damu katika kituo hiki cha afya, kwani damu ndio maisha, na ukichangia damu unaokoa wengi. Kuna watu ambao wanapata ajali, lakini pia kuna wazazi ambao wanajifungua wanahitaji damu, kwa sababu damu ndio kitu muhimu ambacho kinamwezesha mwanadamu kuweza kufanya harakati zake, kuamka, kulala, kutembea, vyote hivi damu revolution yake ama na kila kitu chake ndicho ambacho kinaendana na damu.
Kwa jina anaitwa Ali Harun Juma na mimi ni mfamasia wa zoni hii ya Vikindu, wapi Kisemvule mpaka Morogoro, tarafa nzima. Na bahati njema mmekuja na mimi ni Ubaya Ubwela. Kwa hivyo karibuni sana katika kituo cha afya ya Ngunguti.
Asante sana.
Asante.
Tupe mwongozo, tunatoka wapi tunakuelekea wapi?
Kwanza tutapata utambulisho wa vitengo vyetu vilivyopo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Baada ya hapo kama kuna zawadi, kuna chochote cha kugawa, basi mtatoa, na tunawakaribisha kwa hilo.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji, mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya Kigamboni Mr. Karimu akiingia hapo, na si ndo sehemu ya maabara, tumsikilize.
Ni maabara yetu. Sasa hivi hapa ndo maabara kwa sasa hivi tunayotumia, ambapo ikimalizika maabara kubwa tutahama hapa, tutahamia jengo lile pale ambalo litakuwa maabara. Tutaliona hilo jengo. Kwa hivyo tutaendelea kwenye vitengo vingine.
Wakazi wa hapa wananufaikaje na huduma ya afya kwa ujumla?
Kwa kweli wananufaika vizuri na wamefurahi sana kuwekwa hichi kituo hapa, kwa sababu katika tarafa hii kituo cha afya ni hichi tu.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani wanafurahi sana kwa sababu kama unavyoona ni wengi mno.
Ndio.
Ingawa kuna zahanati nyingi huko, lakini bado wana nini, kwa sababu hapa pana vipimo vya kila aina ikiwemo kupima vidonda vya tumbo, malaria, Kupima pressure, kupima ugonjwa wa zinaa, ultrasound ipo, HIV, na kama maana kama watu wapo wataka kujua afya zao, karibuni sana.
Ndio. Pressure. Ultrasound inapatikana. Asante sana.
Sawa? Kwa hivyo karibuni sana. Kama wataka mtu ajue afya zao, karibuni sana.
Na tunatoka chumba cha kwanza ambacho ni chumba cha maabara, tunaongozwa na mfamasia wetu hapa. Hivi sasa tunaelekea wapi?
Hichi ni chumba ambacho tutafunga dental unit. Sawa? Na hivi hapa ni vifaa vya dental unit ya meno, dental.
Masuala ya meno.
Hivi hapa, na chumba hicho hapo ni sterilization room hichi hapa.
Ndio.
Kama hapo, kama kamera utapitia kwa hapo kidogo utaiona hiyo autoclave.
Ndio.
Kwa hivyo hii hapa ni dental. Sawa?
Sawa.
Tuendelee. Ndio hili hapa.
Ndio.
Na bado halijaisha.
Ndio.
Sawa? Ndio changamoto kubwa kabisa. Na changamoto ni hii na ile. Lakini mkurugenzi tayari lile la theater
Lile ni jengo la nini? Upasuaji wa
la upasuaji, kwa sababu mama akishinda kujifungua atajifungulia pale kwa theater.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lakini mkurugenzi tayari kashaandaa budget na kila kitu. Kwa hivyo nadhani kwenye hali ya Disemba itakuwa haya majengo yatakuwa yako tayari.
Disemba mwaka huu 24.
Mwaka huu huu 24 nadhani itakuwa ndio hiyo
Mwenyekiti, ile ndio jengo la maabara.
la maabara.
Ile la maabara.
La maabara lile la pale la upasuaji.
Lakini kule la upasuaji.
Ndio.
Kwa hivyo ndo tunaenda huko.
Ile la kina mama tunakwenda huko. Sawa.
Sawa.
Kina mama wa Simba tujitokeze kwa wingi.
Kama ambavyo umeambiwa hapo kuwa ifikapo Disemba mwaka 2024 inaweza kuwa kumalizika kwa ujenzi huu. Na nikwambie tu kwamba msafara ambao unauona hapa wa wanasimba wamekuja kujitolea kwa hiari yao, lakini wakiongozwa na mwenyekiti wa matawi wilaya ya Kigamboni Mr. Karim. Na nikwambie tu kwamba jeshi hili ambalo unaliona ni la mnyama. Ubaya. Hao ndio wanasimba, nilikuwa nachagiza tu kidogo. Wanasimba wanakwambia Mr. Karim,
Kama vile
wodi ya wazazi kama nitakuwa niko sahihi.
Wodi ya wazazi.
Mwenyeji utuambie wodi hii ya wazazi inatumikaje, lakini pia huduma za hapa zinapatikanaje?
Wodi yenyewe inajieleza, lakini hili ni maternity block.
Ndio. Ndio.
Ndani yake mna wodi karibu 4 ndani yake humu.
Ndio.
Kuna ile labor ward yenyewe pale pale ambapo watu wanajifungulia.
Ndio.
Kuna wale antenatal ambao bado hawajajifungua, kuna neonatal na post Caesar.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunategemea kuwa na Caesar kwa sababu tuna theater kule.
Ndio.
Kwa hivyo huduma zote hizo zitakuwa zinapatikana.
Ndio.
Lakini kwa muda huu tunatoa huduma zile ambazo zisizokuwa za upasuaji, kwa sababu bado theater haijakamilika, maabara haijakamilika.
Ndio. Ndio.
Ikikamilika hivyo vitu vyote vitakuwepo. Na nadhani tuna vitanda vya kutosha.
Ndio.
Zile labor ward tuna vitanda karibu 14.
Ndio.
Ina maana. Kwa hivyo labor tu kuna vitanda 14, antenatal viko 12, huku viko karibu 14 tena vingine, na pale mapumziko hapo unapoona hapo tulipopaona pale vipo karibu 10.
Ndio. Ndio. Na tayari wanasimba wamekwisha fikisha kile ambacho kimekusudiwa katika kituo hiki cha afya hapa Ngunguti, kama ambavyo unaona mtazamaji wa Simba Fans TV, sabuni kutoka kwenye kampuni bora kabisa ya uzalishaji ya Mo ama Mo Protector ziko hapa, lakini pia vinywaji mbalimbali vya Mohamed Mo Dewji. Pia naona hapa Mo Chungwa, Mo Maisha ama maji safi kabisa ambayo yanazalishwa na rais wa heshima wa klabu ya Simba, namzungumzia Mo, na hizo zote ni products za Mohamed Mo Dewji. Na nikwambie tu kwamba hii si mara ya kwanza wana Simba kuweza kufanya hivi, imekuwa ndio tamaduni yao kuweza kurejesha katika jamii, ikiwa ni kuadhimisha siku bora kabisa ya tukio kubwa ambalo Linawahusisha wanasimba wote, wanachama na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.